Dula, ukiniambia hatujaelewa na wasikilizaji, kulikuwa na picha ilitembea unalishwa keki bosi wangu, na yule binti ikatembea ile kitu, na watu online walikuwa wa kwanza kuisambaza.
Ndio. Mm.
Hatimaye bosi wako amepatikana. Nilikuwa na comment zikawa nyingi, unajifanya bosi wako hajapatikana, kapatikana mtoto rangi fulani ya chocolate, umeonekana anamlisha keki, watu wakahusisha kwa mtafuta yule binti, tukamuona. Sasa yule binti naye ni vipi? Mlikutana ni rafiki tu au tutegemee lolote, Mungu aweke wepesi au tupige ubani?
Mwijaku, mimi I'm a straight. Mimi siko katika agenda nyingine yoyote zaidi ya straight. I should have someone. Ninaye mtu.
Makofi kwake. Mfalme yupo kwenye mahusiano, penzi zito, amekiri hapa.
Umeelewa? Mimi mtu ninaye. Kwa hivyo usije ukasema kwamba yani you must, yani we need to know wewe uko side gani.
Oh, yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda
Peaceful kabisa.
kwa amani na she's very happy.
Na leo
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu na nini, lakini mimi mwanaume kweli.
Yaani maana lazima atakuwa na mtu.
na amekiri, I'm so.
Yaani I must have someone. Yes. Mapenzi yana utofauti. Yapo ya aina nyingi. Sasa be specific. Mapenzi ya aina gani? Kwa sababu
Ngoja nikusaidie.
kilichotuweka hapa,
Ndio maana nimependa rahisi.
Jacobo. Kaboom.
umesikia? Kilichotuweka hapa ni mapenzi tu.
Karibu. Ndio, ndio.
So you need to be specific. Unazungumzia mapenzi gani?
Naomba kidogo boss, umekosea kumuita mister, ni boss Alikiba ndio anatulipa mishahara tunavimba. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Mtume Muhammad anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaysa minni. Ndio ni sunna yangu, mwenye kuifuata atakuwa na mimi, asiyefuata atakuwa na mimi. Na ninakujua una moyo wa kupenda. Tunataka tujue mahusiano ya ndoa umeyapangaje? Miaka 20 kwenye game, tutegemea uwe miaka 20 na mkeo, sasa hivi tumekaa na watoto, tunajua na watoto na mkeo pembeni. Funguka kuhusu mahusiano yako. Unaye mpenzi au unatarajia kuingia kwenye maisha ya ndoa au utabaki kuwa mseja mpaka umri utakapo dunia itakapoiacha? Bosi wangu nisamehe
Namna hiyo.
Okay. Yeah. Nitakwambia kitu kimoja mjomba. Wanasemaga ndoa Mwenyezi Mungu ndo anatia sana. Ni kweli. Hii sio challenge iko tu kwa wanawake, kwa sababu wanawake ndio wanaoolewa, lakini pia challenge iko kwa wanaume. Unaelewa?
kabisa
Huu ni ukweli kabisa usiopingika. Kuna harusi na ndoa.
ndio
Sisi tunaona huu ni ukweli usiopingika.
kabisa,
Kuna harusi na ndoa. Unataka watu washangilie harusi yako, sawa, lakini kuna baada ya harusi kuna ndoa, performance. Sasa si tumeelewana?
kweli
Hiyo ndoa ndio performance.
ambayo itakuwa kwenye maisha yako, msururu wa maisha yako.
Yes, lakini Mwenyezi Mungu talaka inamchukiza sana, hapendi watu wakishakuwa wameoana, hataki watu waachane, kwa sababu pale ile siku mnaoana wewe si utaalika watu, basi Mwenyezi Mungu naye analeta jopo la watu wake, nendeni mkatie baraka huyu mtu mmemridhia, sasa hivi ameingia katika ndoa, ameingia katika sehemu ya pili ya maisha yake.
Ndoa
Sasa kama likitokea labda baada ya ndoa mmekaa mwezi mmoja au wiki mbili mmeachana, au let's say mmekaa miaka yote hiyo mje kuachana, mnasumbua watu.
kweli kweli kweli,
Sasa ukiacha kusumbua watu, kuna viumbe Mwenyezi Mungu alileta pia mnakuwa mmevisumbua, haiwezekani. Kwa hivyo mtihani ipo, ndoa sio jambo la mchezo. You have to be very very sure na mtu unayekuwa unaingia naye katika pingu za maisha. You have to be makini. Na nasikia kilichokuwa kimesemwa kwamba kila mwanaume ana ubavu wake wa kushoto na kila mwanamke ana ubavu wake wa kulia.
Sadakta, hujakosea.
Unajuaje kama ndio ubavu wako? That's the only point. Question kwamba performance ya kwenye ndoa inakuwaje? So lazima tuwe makini katika kuchagua. Nasisitiza tena na tena na tena, msipendi kuweka maisha yangu ya personal hadharani kila mtu akayajua, kwa sababu husda watu wanajitengenezea wenyewe.
Tuwe makini kabisa. Sadakta.
Husda ya kusemwa na mtu ambaye mtu wa nje ambaye hujuani naye ni tofauti na yule mtu ambaye unamjua. Mwijaku leo nije hapa, wewe si unanijua mimi?
Vizuri mno. Na nitakuuliza lingine.
Umeona, wewe si unanijua mimi? Sasa kwa mfano, wewe si unanijua?
Sana.
Sasa mimi kwa sababu nataka nijionyeshe kwamba mimi ndio mtu fulani, nimegawa vibunda huko kwa watu, alafu nikakutana na wewe pia, bwana, nimesikia unaniambia sasa, nimesikia bwana umegawa vibunda huko ndugu yangu. Yaani mimi lengo langu tu nijionyeshe, si umeelewa? Niwape watu, lakini watu wajue kama nimewapa, yaani dunia ijue, sawa? Sasa wewe si unanijua, unakuja kwa bosi, nimesikia bwana watu mwapa vibunda huko, vipi bwana?
Ndio.
Ah, haiwezekani bwana, sio koti.
Siokoti.
Alafu na wewe nakupa kibunda kile kile nilichowapa wale watu, au nikakunyima. Let's say nimekupa kile kibunda, si umeelewa? Japokuwa nitakuwa nimekupa kibunda kile kile Mwijaku, kwa sababu mimi wewe unanijua na tunajuana vizuri, hutoridhika.
Sawa na wale.
Ah, bosi bwana, mimi ndugu yako kabisa, kwa sababu hicho unachokisema ndio binadamu. Sasa binadamu tuko hivyo, kwa sababu wewe unajuana na mimi zaidi, of course nitapata zaidi, wala hawakujui bwana. Kwa hivyo first of all, tayari umeshatengeneza jicho baya. Husda ni nafsi ndio inamhusudu mtu, sio wewe Mwijaku. Nafsi yako itanihusudu mimi sana, hata kama nitakwambia bwana, nitakuongeza 10,000 katika kile kibunda nilichokupa.
Bila shaka Mwijaku atakuwa amekuelewa.
Sema moja Dula, ukiniambia hatujaelewa na wasikilizaji.
Ndio.
Kulikuwa na picha ilitembea unalishwa keki bosi wangu. Na yule binti katembea ile kitu na watu online walikuwa wa kwanza kuisambaza. Hatimaye bosi wako amepatikana. Nilikuwa na comment zikawa nyingi. Unajifanya bosi wako hajapatikana, kapatikana. Mtoto rangi fulani ya chocolate. Umeonekana anamlisha keki, watu wakahusisha kwa mtafuta yule binti. Tukamuona. Sasa yule binti naye ni vipi? Mlikutana ni rafiki tu au tutegemee lolote Mungu aweke wepesi au tupige ubani?
Mwijaku, mimi I'm a straight. Mimi siko katika agenda nyingine yoyote zaidi ya straight. I should have someone. Ninaye mtu.
Makofi kwake. Mfalme yupo kwenye mahusiano, penzi zito.
Umeelewa?
Amekiri hapa.
Mimi mtu ninaye. Kwa hivyo usije ukasema kwamba yani you must, yani we need to know wewe uko side gani. Umeelewa?
Yeah.
Mimi na alikuwa mke wangu tulimalizana muda
Peaceful kabisa.
kwa amani na she's very happy.
Naelewa.
So lazima nionekane niko side gani. Mimi ni mwanaume. Wanasemaga si mwanaume na nusu na nini, lakini mimi mwanaume kweli.
Yaani maana lazima atakuwa na mtu.
Na amekiri.
Yaani I must have someone. Yes.
I'm so proud of you.
Sema ulikuwa unataka kujua huyu mtu ni nani?
Yes, kwa sababu mimi ni mtu wa karibu, ni mtu wa familia.
Ndio yule alikuwa analishwa keki au?
Yes, ndio yule.
Nimekupa mfano mfupi kuhusu Hassan.
Usiwataje, usimtajie.
Sitaki kujitengenezea Hassan.
Mimi namjua.
Haya, Nelly, kwa sababu Mwijaku aliingia hapa ghafla na nataka nikupe nafasi ya upendeleo ya kuuliza swali.
Why?